Naitwa Neema Joseph, nimetoka Mwanza.
Umetoka Mwanza.
Ndio.
Mwanza ni kubwa maeneo gani?
Ilemela.
Ilemela. Twende. Shuhuda wako.
Mimi namshukuru Mungu, nilikuwa naumwa meno.
Ndio.
Meno saa ingine yanatokea mpaka majipu ndani ya meno kwenye fizi.
Meno ya meno. Oh.
Naenda nang'olewa. Sasa hapa nilikuwa nimeenda kung'olewa ya juu, yakabaki ya huko pembeni, nikaambiwa nije niende nikamalizie yote. Kwa hiyo
Huku magego. Ilikuwa naye akang'olewe.
Huku kote hakuna meno, kumeharibika huku. Kwa hiyo sasa ni
Sasa unakulaje mahindi?
sili.
Uli. Mungu, twende.
Kwa hiyo sasa nikaa nasikiliza Vuka Yordani kila mara, nasikiliza kila siku usiku.
Ndio.
Sasa siku moja nikasikia unaongea unasema hivi kwamba kuna watu shetani anataka awaibishe watoe meno yote.
Ndio.
Sasa na mimi nikamwambia Mungu najiambatanisha, naomba na mimi nifunguliwe.
Oh.
Kuanzia hapo na hapo nilivyoambiwa kung'olewa meno huku yalikuwa yanauma kila siku yanauma, yaani nimeenda kung'oa mengine bado yanauma.
Bado wakaendelea kuuma.
Sasa ndo ulivyoomba hivyo nikajiambatanisha na mimi. Nilivyojiambatanisha, yaani nikashangaa kuanzia hiyo siku sikuumwa tena meno. Saa nyingine kuna siku moja niliamka linataka kuuma, nikasemaje nimeshaombewa na Sumbe, hii hali sitaki tena.
Yakanyamaza kimya.
Mpaka leo nimekuja kumshukuru Mungu.
Umekuja umshukuru Mungu.
Alafu tena
Kwa hiyo huku yameng'olewa mangapi?
huku hakuna, yamebaki mawili na lingine huko.
Hebu nione, mimi ni baba ya kiroho hapa. Mbona hamna? Hebu angalia huku nao waone. Hebu usiogope mami. Ah, kweli hakuna.
Huku hakuna, juu huku ndo liko yalikokuwa yametoka majipu.
Hebu.
Huko ning'olewa sinaona.
Oh, jamani, jamani.
Sasa ndio yalikuwa yamebaki huko. Huko sinaona huko. Nilikuwa nimeambia kote kote.
Oh, na huko na imebaki ile moja kule kule.
Nilikuwa nimeambia kote waende wakayatoe. Kwa hiyo ndo siku hiyo nasikiliza hivyo, kila mara nilikuwa nasikiliza, lakini siku hiyo tu neema ya Mungu ikanitembelea. Alafu sasa nilikuwa nina mpango wa kuja muda mrefu. Kila nikipanga kuja, ikifika Ijumaa nasahau, nakuja ikifika Jumamosi nasema mbona leo ni Jumamosi nilipanga niende sijaenda. Hapa wiki iliyoisha hii ya leo nilikuwa nimelala, silali usingizi, sipati usingizi, nawaza tu kuja huku, nawaza kuja huku, nawaza kuja huku. Mpaka yule dada akawa ananicheka, wewe huyo Sumbe ana nini? Wewe kila siku Sumbe Sumbe, hata ulali mpaka asubuhi. Mpaka nikawa naumwa. Na nimekuja huku naumwa, lakini nashangaa nimepona, nimepona, nimepona. Na siku nakuja huku, yaani siku nimejiandaa kuja huku nikaota ndoto, maana ni kipindi kile najiandaa kuja, moyo ukasikia kwamba kuna sadaka niliambiwa nitoe ya shukrani.
Sawa, sawa.
Sasa ile siku nimelala nikaota kwamba eti nilikuwa na nilivyotoka huku kwamba nilikuwa nakanga samaki vidogo, nikiweka kwenye mafuta yanakuwa masamaki makubwa. Sasa baadaye nikasema labda nenda, ndio maana nilikuwa nazuiliwa kwenda, labda kuna baraka zangu huko, naomba Mungu nikitoka na hapa nipate hata na watoto na familia yangu na mwanaume wangu tuishi vizuri, maana sasa hivi upendo wa zamani haupo.
Haupo, umepungua.
Kabisa.
Sasa upate samaki mkubwa, pendo rudi.
Amina.
Una watoto wangapi?
Sina mtoto, naomba tu Mungu anipe mtoto, maana ni muda mrefu.
Na huyo mume wako
Yupo.
yupo?
Ila sasa hivi hayupo, na yeye tu muombee biashara zake, maana kweli sasa hivi uchumi sio mzuri, mzigo upo lakini bado wateja hawapatikani.
Hapatikani. Una ndoa ya muda gani?
Muda mrefu.
Muda mrefu, miaka miwili mitatu?
5.
5. Oh. Wangapi wanakumbuka siku ile naombea meno? Jamani. Na ya kwako kama ana shida, hakuna sijui cha tambazi, sijui tambarare, sijui. Umesikiaga hiyo? Eti tambazi. Watu meno yanaendelea kubomoka tu. Watu wanapata soko kule hospitali, wanatengeneza bandia, wanakumbuka kacha, kacha. He, ya Mungu yanaondoka, wanabaki a a. Watengeneze hayo yatawasaidia wale ambaye yalishaondokaga, lakini wewe meno yako yawe salama katika jina la Yesu. Sasa mdada wa watu bado hajapata hata watoto, ndoa wamekaa naye na mume wake, lakini anamshukuru Mungu amekuja kumtolea Mungu shuhuda, meno yamekoma. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana.
Sumbe, Sumbe. Sumbe. Sumbe, kwa nini?
Eh?
Kwa nini?
Unafanyaje?
Unajua sisi ni nani?
Ninyi ni kina nani?
Babu.
Babu. Babu anafanyaje?
Unajua kwa nini?
Eh. Eh?
Hela.
Eh?
Hela. Hela.
Hela. Hela amefanyaje?
Nashika zote zote zote.
Eh?
Zote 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 zote.
Acha kelele hapa. Ongea vizuri.
Tunataka hela zote.
Nataka hela zote?
Eh.
Eh.
Tunazitaka.
Za nani?
Za kwake.
Za kwake.
Eh.
Kwa nini mlimnyang'anya meno?
Hatumtaki.
Eh.
Hatutaki.
Eh.
Kwanza ujue mume wake ana wake wawili.
Eh.
Kwa hiyo sisi na mababu tumeshirikiana.
Eh. Mmechangiana. Mmempeleka mume achukue mke mwingine.
Anaye.
Anaye.
Na hapa tumbo. Hey, Sumbe unatuaibisha. Unatuaibisha watoto wanakuja.
Kwa nini mnamnyima asizae?
Unatuaibisha Sumbe, unatuaibisha.
Kwa nini mmemnyima asizae?
Mwanaume anampenda, hatutaki apinde.
Hataki?
Apinde. Hatutaki apinde. Niachie, hatutaki apinde.
Sasa wewe unapigana na watumishi, pigana na Sumbe hapa.
Hatutaki apinde, Sumbe una manguvu.
Eh?
Hatutaki.
Hutaki? Sasa unaonea watumishi wangu huko wasema kuja hapa.
Nataka niondoke.
Hamna mambo ya kutoroka hapa. Njoo hapa mahali ulikuwa unatoa ushuhuda, tumaliziane hapa hapa. Kuja hapa.
Haya Sumbe, umetuaibisha.
Eh?
Umetuaibisha.
Na waibishaje?
Umetuaibisha.
Nyie kwa nini mnaibisha wanadamu?
Umetuaibisha Sumbe.
Eh?
Babu yake.
Babu yake.
Babu.
Babu, unataka nini kwa mtoto wa kike?
Ganga.
Uganga. Yero.
Lazima awe.
Kwa hiyo amekuja kukaa wapi hapa?
Tumbo. Tunashirikiana na mdada ambaye wanashia naye mume.
Ambao anashia naye?
Yeye anashia naye mume.
Anashia naye mume. Kwa hiyo kwenye tumbo mmemfunga mkishia huyo dada.
Sasa unatuaibisha.
Sababu huyo dada amekuja kwenu kwa waganga.
Sumbe unatuaibisha. Sumbe unatuaibisha.
Apigwe puu aondoke. Sema apigwe puu aondoke. Sema puu aondoke. Kwa jina la Yesu. Na ukazae watoto wa kike na wa kiume kwa jina la Yesu. Amen. Kuja mama. Unaitoka nani?
Neema.
Neema. Ni vile mume wake anampenda. Sasa mume naye amechoboka na mke mwingine huko. Na huyo mwanamke naye anaenda kwa mganga. Kwa hiyo ndio maana haya mababu yamepata nafasi kubwa sababu ya asili ya uganga. Naomba samee kila mtu aliyekuumiza moyo wako.
Kweli.
Sawa? Wamekuumiza moyo. Mwanamke gani kwanza azae hii? Kembamba kama na hali, kama utafiki hali. Mke gani huyu hana hata shepu. Kwa hiyo hataka kuondoa hata sebule, lakini Mungu amekutetea. Sasa sikiliza.
Amina.
Unakwenda kupata mimba na mtoto atakayeanza naye ni wa kike.
Amina.
Sawa?
Asante Yesu.
Ubarikiwe.